Jambo la kwanza ningelishauri sana kwamba sisi sote ambao tunakuwa ni washauri wa pande zote mbili, ningeliomba sana tuwe washauri kwa hekima, tuwe washauri bila mihemko, tuwe washauri bila kumuonea mtu. Kwa hiyo hiki ambacho mimi ningeweza kushauri, jambo la kwanza ni kwamba juzi Mheshimiwa Ndugai alipotoka kwenye vyombo vya habari, nilianza kuona mwelekeo wa mtu mzima kuchutama. Nianza kuona mwelekeo wa mtu mzima kusema samahani. Sasa ukishagundua kwamba kuna mielekeo ya mtu kusema samahani, maana yake ni kwamba upande mmoja katika malumbano umeamua kutua silaha chini ili uweze kuomba msamaha. Kwa hiyo jambo langu la kwanza naweza kushauri aendelee kuomba msamaha kwa Watanzania na kwa Mheshimiwa Rais. Aendelee kuomba msamaha kwa chama na kwa vikao nyeti ndani ya taifa letu. Mtakumbuka kwa cheo chake ni mjumbe kamati kuu. Kwa hatumzungumzii mtu mdogo katika nchi. Lakini jambo jingine, rais kwa jana tu tayari ametishwa na kuogopeshwa na mwelekeo wa kiongozi mkuu wa muhimili. Sasa kama kiongozi mkuu wa nchi ameogopa, ameonekana kama ana hofu na mielekeo ya tabia hiyo, bado hata mimi kwa busara kabisa naweza kabisa kabisa, kama ningeweza pengine kuwa karibu, ningeshauri tu kwamba kuliko kuacha malumbano yaendelee, ni bora kupisha game hii ili angalau rais ajipange upya kwa wale wanaodhani watamsaidia. Hiyo ni hekima tu. Mbona alianza nayo Mzee Mwinyi wakati huo, baada ya askari wake kuua Shinyanga huko, aliamua kujiuzuru kutoka kwenye nafasi yake ya kuwa waziri wa mambo ya ndani. Alijiuzuru. Hizo ni hekima kabisa. Kwa hiyo hiyo ni hekima kwamba kwa kuwa mkuu wangu naona hatuelewani, hebu niombe mimi kukaa pembeni. Hata nyumbani ni hivyo hivyo. Mama na baba mkilumbana sana, baba au mama mmoja wenu ana haki ya kuomba talaka ili angalau maisha ndani ya nyumba yasije yakasababisha kifo. Kwa hiyo ili sisi watoto wa Tanzania tupone na malumbano haya na kuchukizwa na kugathirika huku, pengine ingekuwa ni muafaka na busara kubwa kwa Mheshimiwa Spika, kwa kuona kabisa mielekeo ya taifa letu na kwa kuona kabisa kwamba sasa nimekusha mkwaza Mheshimiwa Rais kwa kiasi hicho, basi niombe kwa maslahi mapana wa Tanzania, ni kama vile kuingiza kitimoto msikitini, tunasema astaghfirullah. Hata vitu vyote atakavyowekeza havina maana yoyote. Kwa mimi wazazi na majirani niwapongeze tena tena na tena kwa kuwekeza kwa watoto hawa. Watoto hawa ni malaika. Ukiambiwa ada milioni 1 laki 3, milioni 1 au laki ngapi, wapo watu huwa wanalalamika sana, kwa sababu Mtanzania amezoea kulalamika muda mwingi, ni malalamiko tu. Kuna wakati fulani nikiwa pale Mbeya, walikuwa wanakuja watu wanalalamika, sisi tunachajiwa hela nyingi kutunza miili mochwari. Na mimi wakanikuta kichwa cha moto wakati huo. Nikawaambia usihangaike, kateue chumba kimoja kwako iwe mochwari ili usilalamikie serikali. Ilula hoye, Renji hoye. Ukiteua chumba kimoja utaona gharama zinazotumika. Msemo huo ni urudie tena Renji. Ukiona Renji wanakubugu, nenda kafungue darasa lako la mwanao uone kama kuna gharama gani utazitumia. Gharama zinashuka kwa sababu watoto wako wengi, na zitashuka zaidi mkihamasishana kwa wengi zaidi. Kwa hiyo pia nimesikitika kama kweli kuna wazazi wamekuwa matapeli, unaomba mtoto amalize halafu ulipi fedha, halafu kuna mwalimu hapa anadaiwa pengine hata pango la nyumba, anadhalilishwa, anaondolewa vyombo vyake ndani tu kwa sababu ya mzazi kulipa shilingi 700,000. Jamani wazazi, hilo ni haki kweli hiyo? Jamani, hiyo ni haki? Kwa hiyo ndio unakuta unapata mzazi chizi, unapata mwanafunzi chizi. Wote hawajitambui. Mliona siku moja nikiwa Mbeya pale, wanafunzi walichoma mabweni. Sasa nikaa najiuliza, mnachoma mabweni ili mlale wapi?
Niliposema wafukuzwe na akapigwa na viboko, kuna vijitu vingine vikajiinua huko, afukuzwe huyu mkuu wa mkoa. Namshukuru sana hayati, akanikingia kifua. Lakini na mimi nilikuwa nimeshasema kama nitafukuzwa kwa sababu ya upumbavu huu, ni bora nikaondoka kwenda kulima hata vitunguu huko nyumbani, sio kulea cheo ambacho kitakuwa kina maana, kwa sababu mwanafunzi lazima aoneshwe nidhamu na misingi mizuri ili aje awe kiongozi bora kesho. Leo hii Iringa hii tulikuwa tunaongoza sana mahouse girl kila mahali. Ukienda nilete yake Iringa, unatoka Iringa, nilete yake zawadi, zawadi gani? House girl. Sisi watu wa Iringa tumebadilika, tumekuwa mahouse girl kweli. Hatukatai kuwa na house girl. Lakini kwa nini atoke Iringa? Kwa nini ukienda Songea usemi niletee house girl? Kwa hiyo Iringa shule zinapoongezeka tuwapongeze hao wakurugenzi, na sisi tuwekeze zaidi kwenye elimu ya hawa watoto wetu. Wazazi mpo? Mimi ndugu zangu nimeanza siasa nikiwa na digrii ya pili, nikiimbaimba nyimbo hivi watu wanafikiri huyu jamaa sio msomi kabisa. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 7, digrii ya kwanza, digrii nyingine, postgraduate diploma, nimesoma hapo. Nikaenda tena kutafuta masters zingine, ndio nikaona hebu nianze kuingia kwenye siasa kwanza. Kwa zile siasa za njaa njaa zile, mimi huwa sio mfuasi nazo. Mmeelewa ndugu zangu wazazi? Siasa zisizo na mwelekeo mimi sio mfuasi nazo. Ni mfuasi wa malengo kama haya ya Range Pre and Primary School. Tumpigie tena makofi mzee wa Range.
Asset na mali zako za leo zinailinda.